Of untrained operators who are joining the motorcycle sector in Naivasha and its suburbs. Foggy weather and failure to wear reflective jackets among motorcycle operators have been blamed for the rising cases of accidents along the Nairobi-Nakuru highway. Our reporter Isabel Mwangi joins us with this and more.
Being a quick means of transport on land, most people opt for motorcycle rides as their choice connector. 500 motorcycle operators from Kinungi in Naivasha East have received training and safety kits to shield them during the rainy season, as the National Transport and Safety Authority and the Traffic Department have identified Ihundu, Flyover, Kinale and Kijabe as most affected areas by the fog on the highway. The area MCA Stanley Karanja said the number of accidents involving the traders, mainly on the highway, was worrying, especially in this weather, hence the issue of the motorcycle operators with shielding kits. Karanja further identified motorcycle theft cases as well as the high fuel prices as challenges facing the operators across the country, as the government recently introduced high excise duty.
Pia tungeomba kwa sababu serikali pia ilikuwa inaongezea kodi katika pikipiki wapunguze. Na kwa sababu ni vibaya sana kunyanyasa huyu mfanyakazi mdogo. Hawa ni wafanyakazi wadogo, na kwa sababu wanachangia sana katika usafirishaji, pia tunaomba ushuru uondolewe kabisa.
The operators attributed the fatal accidents on the highway to failure to wear helmets and noted that the training and the donation of gears would come in handy in their operations.
Ajali za barabara zimekuwa zikifanyika eneo hizi za Naivasha hadi Kinungi, kuendelea hivyo hadi flyover. Hii ni juu hii eneo maybe mwendeshaji wa pikipiki hajavaa zile vitu zinafaa ili aonekane, na wengine hawajakuwa wamesomea, wanatoka tu shuleni wanakuja wanachukua pikipiki na kuweza kutokea barabara. Sasa tunashukuru MCA wetu kwa sababu amekuwa akitusaidia sana kufunza watu.
Isabel Mwangi, KUTV.
Let's now look at the COVID-19 statistics, where 452 new cases of COVID-19 infections